Zikaingia uwanjani, tumefika, habari twawaletea, sikieni kwa makini, karibuni shule yetu, mjisikie furahi kukuona, shukrani zetu twatoa, shukrani zetu twatoa, shule yetu kujengewa, miundombinu imara yapatikana shuleni, madarasa ya kisasa, maabara za kisasa. Shukrani zetu twatoa kwake Rais Samia. Changamoto tulonazo hapa kwetu Mswakini, kwanza nyumba za walimu, mabweni pia pungufu, maji pia changamoto, yatukatisha masomo. Mbunge wetu sikia, changamoto utatue. Mbunge wetu mpendwa, maombi yetu twaleta, mabweni kukamilishwa, pia nyumba itutesayo shuleni. Mheshimiwa, tunaomba utatue changamoto. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, yote tuliyoyasema tunaomba zitatue, mkituletea hayo ufaulu twaboresha. Mheshimiwa, twashukuru kwa kuja hapa shuleni. Tamati tumefikia, kalamu twaweka chini, yote tuliyoyasema tunaomba zitatue, mkituletea hayo ufaulu twaboresha. Mheshimiwa, twashukuru kwa kuja hapa shuleni.
Mheshimiwa Mbunge, naomba upokee taarifa fupi ya shule ya sekondari Mswakini leo tarehe 21 mwezi wa 3 2025. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tangulizi. Mheshimiwa Mbunge, shule ya sekondari Mswakini imeanzishwa rasmi tarehe 29 mwezi wa 12 22 kwa usajili namba S6141 ukiwa kama mbunge wa jimbo la Monduli chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Shule ina ukubwa wa ekari 33, ingawa bado hilo eneo halitoshi, ikiwa na jumla ya wanafunzi 246 kwa sasa, wakiwemo wasichana 118 na wavulana 128. Shule ina jumla ya walimu 8, wa kike wawili na wa kiume 6. Walimu wa muda wapatao watatu na kufanya jumla walimu 11 na wafanyakazi wakiwa walimu watatu, watumishi wawili na mlinzi mmoja. Mheshimiwa Mbunge, naomba nitoe taarifa fupi ya miundombinu. Madarasa tunayo 8, hivi tunahitaji 4, kwa hiyo hatuna upungufu. Mabweni tunahitaji mawili, moja ni lile ambalo liko katika hatua hiyo ambayo linaelekea kukamilika, bado hawajasema. Kwa hiyo tuseme sasa hivi hatuna mabweni. Nyumba za walimu tunahitaji 8, tuna 2 tu ambao walimu wote 8 ndio wanaishi ndani ya hiyo nyumba. Matundu ya vyoo tunayo 20, tunahitaji 10, kwa hiyo hatuna upungufu. Jengo la utawala ndio hili hapa, tunahitaji moja, tunalo moja. Bwalo la chakula tunahitaji moja, hatuna. Jiko, maktaba tunahitaji moja, tunalo moja ingawa halina vifaa. Maabara tunahitaji 3, zipo 3 lakini hazina vifaa. Naamini kwamba kwa jitihada zako utaendelea kutupambania tupate vifaa. Chumba cha tehama tunahitaji moja, kipo kimoja ambacho hakina chochote ndani. Meza za
Poleni sana jamani na tatizo la maji. Poleni sana sana. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa mwalimu wetu mkuu, viongozi wote, wa chama wa kata ya Mswakini, vijiji, matawi, wote mliopo hapa, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema poleni leo nilivyofika nimeanza kuingia kule jikoni, nikaenda kuchungulia mnakula nini, lakini pole sio ya chakula. Pole kwanza niwapongeze wakina mama ambao wanawapikia chakula kizuri sana. Wakina mama hongereni sana, wanapika chakula kizuri kwa sababu na mimi nilisoma shule ya bweni kule Arusha inaitwa Ilboru, lakini miaka mingi sana, ilikuwa miaka 90. Sasa kinachonikumbusha kumbukumbu yangu ya maharage, mpaka leo nikienda sehemu kuagiza wale maharage sitaki. Kwa sababu tulikuwa tunakula maharage yana wadudu sana. Kwa hiyo sisi tulilishwa maharage yenye wadudu sana miaka ile kwenye shule zetu za bweni, lakini nyie mnakula chakula kizuri, wali maharage mazuri, nimeona jikoni, na kuna mboga za majani, lakini pia nimeambiwa na kuna mboga ya nyama siku nyingine. Kwa hiyo hongereni sana na hongereni walimu kwa kazi nzuri sana. Watoto, nimechukua hili shairi makusudi, wakati mnamalizia nimesema yote tuliyoyasema tunaomba zitatue, mkituletea hayo ufaulu tuboresha. Umesikia hayo maneno? Umesikia hayo maneno? Wakati tunajifunza amri 10 za Mungu, wanasema kuna amri moja tu yenye ahadi. Mnaifahamu? Eh? Anyoshe kidole anaifahamu. Na naomba tuambie, jitambulishe jina lako afu utaje hiyo amri.
Kwa majina naitwa Filipo Rafael Meijo. Amri yenye ahadi ni amri ya nne.
Inasemaje?
Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi itokayo motoni wa Mungu.
Sawa sawa. Amri sawa. Kwenye amri 10 za Mungu, amri pekee yenye ahadi ndio ile inasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziweze kuwa nyingi duniani. Kwanza amri ile kwanza ni muhimu sana kwenu nyie kama wanafunzi na kama watoto. Muendelee kuwaheshimu wazazi, kwa sababu bila juhudi za wazazi wenu pia msingeweza kufikia sehemu hii hapa leo. Lakini hii imenisomea kama mbunge, hii ni ahadi kwenu, agano lenu mimi na nyie. Hili ni agano lenu mimi na nyie.
Makofi
Sawa? Kwamba mliyosema haya nikiweza kutekeleza kwa baraka na nguvu na upendo za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo naamini tutaweza kutekeleza haya, basi na nyie ufaulu utaboreshwa. Sawa? Mmenisikia vizuri? Tukiweza kutekeleza haya ambayo mmeyasema, basi naamini na nyie mnaniahidi kwamba mtaboresha ufaulu wenu.
kabisa.
Shule yenu hii ina historia ya kipekee, na kila mara nikimwona Mheshimiwa Diwani Nanga nakumbuka wakati tunapatiwa shule za wilaya ya Monduli ambazo tulikuwa tumepangiwa kwa kipindi kile, lakini nishukuru tena sana kwa upendo mkubwa wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tulikwenda kuomba na kuelezea kwa nini Mswakini inahitaji shule ya sekondari, umuhimu wa Mswakini kupata shule ya sekondari. Na wakati fedha zinatoka, tulienda kwa kuchelewa, wakati zile nyingine zimeshasema zianze, lakini wakati fedha zinatoka, kwa upendo wa Mama Samia Suluhu Hassan, Zikatoka fedha za shule ya Meserani, zikatoka fedha za shule ya Lepruko, na hapo hapo zikafuata fedha za shule ya Mswakini. Tunamshukuru sana Mama Samia. Kwa hiyo wana Mswakini wote na viongozi wenzangu wa chama na serikali, tufahamu kabisa shule hii ya sekondari ya Mswakini tuliipata kwa upendeleo mkubwa kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na wakati tunaanza mwanzoni hapa, ujenzi unaanza, ilikwenda changamoto kubwa ilikuwa changamoto ya maji. Tunakagua, tulikuja na watu wa RUWASA na wakajadili changamoto ya maji. Kabla sijaja hapa, tumekwenda kule kwenye chanzo cha maji pale Naitolia. Tayari kule maji yapo, lakini wamesema hapa bomba zinakuja kilomita 10.
10 mpaka hapa.
Kilomita 10 mpaka hapa, na tenki wamesema linajengwa maeneo liko hapa linamaliziwa kujengwa. Wamesema 62% mradi mzima kukamilika. Kwa hiyo ambalo limebakia kuna fedha kidogo ambazo ni shilingi milioni 333 ambazo mimi kama mbunge wenu sasa basi ndio nalibeba. Kwa hiyo agano langu na nyie nabeba sasa hiyo kwenda kuwasaidia watu wa RUWASA wapate hizo fedha milioni 333 ili tatizo la maji hapa liwe historia. Sawa? Kwa hiyo niwape pole kwa kweli, kuchota maji kuhangaika kwa kilomita 6 tena kwa umri wenu ambao mlitakiwa mkae kwenye vitabu zaidi, sio jambo jema. Na sisi kama wazazi na sisi kama viongozi hatuwatendei haki kwa kweli, kwa sababu elimu ni haki yenu. Ndio maana Mama Samia amehangaika kwamba elimu hii ni bure, lakini jambo ni haki yenu ya msingi. Kwa nasi kama viongozi tutahakikisha kwamba haki yenu ya msingi mnayapata kwenye mazingira bora sana. Mengine tumeona bweni, tumeona nyumba ya walimu ambayo tayari nishachangia, tumeona bweni karibu linaishia pia mmetaja hapa, lakini tumeona mazingira ya jiko pia sio rafiki sana, nalo pia nimeona, lakini tunaongelea bwalo na jiko pamoja. Kwa hiyo nimeyapokea yote, lakini tutayafanyia kazi. Mungu atuongoze kwa upendo na baraka za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, jamani, nawashukuruni sana, muwe na siku njema, mkasome, mmeniahidi tukaboreshe elimu, mkasome mfaulu vizuri, ili muweze kulinda heshima ya wilaya ya Monduli, kwa sababu tunaheshimika sana Tanzania nzima kwamba wilaya ya Monduli ndio ilianzisha shule za sekondari za kata nchi nzima. Kwa hiyo kila siku wanasema nyie ndio waanzilishi wa hizi shule za sekondari, lakini mbona ufaulu wenu bado? Kwa naombeni niwatie moyo, mkaendelee kusoma vizuri. Sisi majukumu yetu yale ambayo ni wajibu wetu tutatimiza, na nyie wajibu wenu ni kwenda kusoma vizuri na kufaulu. Niwatakie wote kila laheri, masomo mema sana. Asanteni sana.